Mpenzi mtazamaji, Ijumaa njema, Ijumaa ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambayo ninaamini ya kwamba hizo baraka mtumishi wa Mungu Brother Eric Elder ataweza kukunyunyizia kabla haujaweza kuanza kazi yoyote ile. Basi karibu katika hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa, namshukuru Mungu mara tena kwa ajili ya kutufungulia nafasi jingine tukaweze kuendelea na kushiriki neno lake ambao hutupa nguvu ya kusonga mbele. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo ningetamani kukuuliza, ungetaka kupewa hiyo nguvu ya kusonga mbele? Chanzo ama suluhisho ni kuweza kuzidi na kumtegemea Mungu aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Siku ya leo nataka tukashiriki neno lake kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu, ambako nataka tukasome kwa pamoja. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na tuombe. Uliye mwaminifu, twaja mbele zako tukisema upokee sifa na heshima na utukufu ukiwa kitini mwako mwa enzi. Wewe ni baba yetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu wa karibu. Asante, maana wenye haki hukukimbilia wakapata kuwa salama. Asubuhi ya leo twaja mbele zako tukikuomba ili ukazidi na kuinua mtazamaji mpendwa, ukazidi na kumbariki na ukazidi na kumpeleka kiwango kingine, maana unajua hoja ya moyo wake. Naomba ukamfikie kwa kuchukua hatua ya kusikiza hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Najua kimekuwa baraka kwake, na naomba ili mfalme ukazidi na kumpanua na ukazidi na kumpeleka kiwango kingine. Ndako kushiriki neno, Roho wako aliye mwalimu katufunulie na tukazidi na kulielewa neno lako vile ipahavyo na vile unakusudia. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka tukaangazie ujumbe wenye kichwa Bwana ndiye mchungaji wangu. Unajua mtazamaji mpendwa, inatupa ile hali ya ushujaa tunapojua kana kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Inakupa ile hali ya kuwa na ile furaha unapojua kana kwamba Bwana akiwa mchungaji wako utaweza kupungukiwa. Pia Bwana akiwa mchungaji wako utaweza kufikia mahali ya kusema laiti ningalijua. Na hii unatupelekea ile hali ya kutuuliza ama kuuliza hili swali, kwa nini Bwana ndiye mchungaji wako? Bwana ndiye mchungaji wangu kwa sababu ni yeye aliyetuumba, ni baba yako, ni baba yangu, anakujua vema, na maana ni yeye aliyekuumba, anakujua. Maana ukiangalia katika hicho kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza, ambaye ndiye mchungaji wetu aliyetuumba, anatujua na anatuelewa na anatufahamu. Na hii inatupa ile uhakika wa tunapopata kumtegemea, tunapopata kuchukua ile hatua ya kukaa miguuni pake, basi tutaweza kufikia ufanisi. Pia Bwana anakujua, ni muumbaji wako, anajua unachohitaji hata kabla ya kuweza kumfahamisha unahitaji nini. Kwa hivyo hiyo ni nzuri kujua kana kwamba aliye mchungaji wako anakuelewa, anakujua. Pia ni muweza wa yote. Hata uchumi ukileta shida, hata mambo yakienda vipi, aliye mchungaji wako ataweza kukuchunga, atakulinda, atakuhifadhi. Hebu angalia ambaye uenenda pale malishoni kwa ajili ya kuchunga kondoo wake ama kuchunga mifugo, anajua atapeleka pale malishoni, ataweza kwenda na kuilinda pale na ataweza kuizuia na hao wanyama ambao ni wa mwituni ambao wanaweza kuleta maafa kwa ajili ya mifugo yake. Vivyo ndivyo ilivyo kwa ajili ya Bwana aliye mchungaji wetu mwema. Yuko tayari kutupigania, yuko tayari kutuinua, yuko tayari kutuwezesha hata yale mambo unaona hayawezekani. Yuko tayari kwa ajili ya kukutia nguvu ili kusonga mbele. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, Bwana ndiye mchungaji wako. Usikaweze kulegea, usikaweze hata kufikia hali ya kuwatuka moyo, maana Bwana ndiye mchungaji wako. Hata katika hiyo hali unayopitia ya ungumu, Bwana ndiye mchungaji wako. Angalia wale wana wa Israeli wakati walifika pale katika bahari ya Shamu, wakati walikuwa wajui waende mbele waende wapi, lakini Bwana aliingilia kati na akafanya njia mahali ambako hapana njia. Aliye mchungaji mwema ambaye ni Bwana Yesu aliyejitolea kwa ajili ya Kuweza kufanikisha maisha yako, yuko tayari kwa ajili ya kukupigania. Vile alipigania wana wa Israeli, yuko tayari kukupigania. Maana mstari wa pili wasema hivi: katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Kwa hivyo yuko tayari kukuongoza ili kuweza kufikia ufanisi wako. Mtazamaji mpendwa, usichoke unapoendelea kumtazamia Bwana, maana ndiye mchungaji wako na utaweza kufaulu, utaweza kufanikiwa katika ujana wako. Wataka Bwana akufanyie nini aliye mchungaji mwema? Katika familia yako wataka Bwana akufanyie nini? Mahali pa kazi wataka Bwana akufanyie nini? Wewe ambaye umekosa ajira wataka Bwana akufanyie nini? Ni vyema kujua Bwana ndiye mchungaji wako. Kazi ya mchungaji twajua ni kana kwamba kazi ya mchungaji ni kutunza, kulisha na kuongoza. Kutunza ni kuhakikisha ulinzi ni sawa, na hii ni ishara kana kwamba Mungu akiwa upande wetu ni nani atakaye nini itakachotokea ama nini kitakachotokea? Maana Mungu akiwa upande wetu basi tuwashindi. Mungu akiwa upande wetu tutaweza kunanawiri. Mungu akiwa upande wetu tutafikia ufanisi. Mungu akiwa upande wetu tutaweza kusherekea. Mungu akiwa upande wetu tutazidi kunena ukuu wake. Pia kazi ingine ya mchungaji ni kulisha, kuhakikisha malisho yako sawa. Wewe na mimi, Bwana ni mchungaji wetu na yuko tayari kutulisha hata kama kumekuwa na janga la ukame. Mungu yuko tayari kutupigania. Hata uchumi ukikaa namna gani, Bwana yuko tayari kukupigania. Usife moyo, waamini tu na utaona vile mkono wa Bwana utakuwa. Atazidi na kukuinua, atazidi na kukunywesha. Utakuwa kama ule mti uliopandwa kando ya mto ambao hata majani yake hainyauki, ambao wakaa ukiwa sawa. Wewe ukimtumaini Bwana ambaye ni mchungaji wako, basi hakuna siku utakaa ukaweze kulalamika. Utakaa ukiwa sawa, naye Mungu atazidi na kukupigania, atazidi na kukuinua na atazidi na kukuweka hatua ambayo anataka. Pia atakuongoza, na unapoongozwa basi hutaweza kupoteza mwelekeo. Kama mtazamaji mpendwa unataka usipoteze mwelekeo, basi ni vizuri kuachilia Bwana akaweze kuwa mchungaji wako, nawe hutaweza kupotea. Mchungaji anajua mahali ambako anaweza kupeleka ambao ni kondoo wake, ambao atapeleka wanyama wake mahali ambako ni pasafi, mahali ambako pana kile ambacho kinahitajika. Kwa hivyo kile kizuri ni kumtegemea yeye mwenyewe, na atazidi na kutufanikisha. Mstari wa pili hadi wa sita unasema uniongoza. Watatu wasema nini? Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Wewe upo pamoja nami. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba mchungaji akiwa pamoja nasi, basi tutaweza kufaulu, tutaweza kufua dafu. Yale yote ambayo umepata kuwa ukimuomba utaona ufanisi. Yale umepata kuwa ukimuita akaingilie kati, utaona akiingilia kati na ataleta mwanga ambako pana giza. Haleluya, mtazamaji mpendwa, jipe moyo unapoendelea na kumtumainia, maana Bwana ndiye mchungaji wako, na kama Bwana ndiye mchungaji wako, Bwana hata kuachilia ukaweze kupotea. Bwana hataacha ukaweze kuhangaika. Angalia mstari katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8, ambayo unazungumzia juu ya mchungaji mwema ambaye ni Bwana. Anasema nini? Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usongezwe, asinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua litakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Mtazamaji mpendwa, ukiangalia katika hicho kifungu waona hakika ulinzi umehakikishiwa. Kwa hivyo aliye mchungaji mwema ametuahidia ulinzi ulio dhahiri. Kwa hivyo tunastahili kufanya nini? Tunastahili kukosa kufadhaika. Usifadhaike, mwamini tu, amini yasemavyo, maana Si mwanadamu anene uongo. Ukiangalia katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 inasema Mungu si mwanadamu anene uongo. Kwa hivyo hakika kile ametuahidia ataweza kutekeleza. Kama amesema atatulinda, atatulinda. Kama amesema atatuongoza, atatuongoza. Na nataka tukaweze kukuza imani yetu. Hata uchumi ukizorota, ukiwa mbaya namna gani, Bwana yupo kutulisha. Angalia hata wakati tunazidi na kuomba Mungu akatukabidhi mvua, kuwa na imani. Mtazamaji mpendwa, tujue Bwana ni mchungaji wetu mwema na anajua kile tunachohitaji. Kwa hivyo tusifadhaike, tuzidi na kusimama imara tunapojua kana kwamba yeye ni mchungaji mwema na ataweza kutushughulikia, kwa sababu yeye ni mwaminifu, hatakosa kutushughulikia. Ungetaka kunena na mchungaji wako nini siku ya leo, mtazamaji mpendwa? Chukua nafasi unene naye, naye atakushughulikia. Baba, mama, mwanarika uliye pahala pale, unataka kumwambia nini? Yuko tayari kukushughulikia aliye mchungaji mwema. Usife moyo, chukua hatua na atakushughulikia, maana yeye ni mchungaji mwema. Uko pale, ungetaka kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ili azidi na kukulinda, azidi na kuchunga vile ipaavyo. Unaweza omba hiyo ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimeamua kukufuata. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Chukua hatua ya kutafuta kanisa ambako utashiriki ili uzidi na kuendelea na kukua kiroho. Naye Mungu atazidi na kukuinua na kukubariki. Uko pale mtazamaji mpendwa, unataka Mungu akusaidie na akazidi na kukuweka vile yeye angetamani kukuweka, maana ndiye mchungaji mwema. Tuweze kuomba kwa pamoja, naye Mungu atazidi na kutupigania licha ya mawimbi yakiwa mengi. Bwana uliye mwaminifu, twaja mbele zako, tunasema ukapokee sifa na heshima na utukufu, maana wewe ni Mungu uliye kimbilio letu. Naomba ni kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, ukamuinua, ukamuhifadhi na ukampeleke hatua jingine. Naomba ukamjibie hoja za moyo wake, na maana wewe ndiye uliye mchungaji mwema. Bwana, wacha tukaweze na kukutegemea, wacha tukazidi na kukuweka hatua ya kwanza, ili tukazidi na kuinuka na tukazidi kuona ufanisi. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina. Hadi siku jingine, Mungu akubariki na Mungu azidi na kukutembelea. Shukran.
Mtazamaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wangu. Mungu anakulinda na Mungu ananilinda. Endelea na kukaa ukiwa unaamini na unajua ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako na hawezi akakuachilia kamwe. Kama vile ambavyo hata wewe wakati ambapo unalinda, unakuwa mchungaji katika zile ambazo Mungu ameweza kukubariki nazo, hata kama ni nini, unatafuta malisho ya ng'ombe ambao umeweza kubarikiwa nao, kwa zile mali ambazo uko nazo hapa, unatafuta malisho yake ili siweze kuumia. Naye Mungu ni mchungaji kwako, anajua yale ambayo unahitaji, anajua ule nini, uweze kuvaa nini, hizo zote anajua. Mahali pazuri pako pa kuweza kukaa, Mungu Mwenyezi anajua kama mchungaji wako na atakulinda. Haijalishi unaweza kuwa umepitia nini, haijalishi unaweza kuwa unapitia nini kwa wakati huu, haijalishi unaweza kuwa umelia kwa muda mgani, Mungu ndiye mchungaji wako. Ataweza kukuachilia kile ambacho unaweza kuwa unapitia kiweze kukumaliza, lakini maana ni mchungaji wako, ataweza kukulinda vema na utaweza kumalizia ukiwa mshindi. Kwa wale ndugu zetu, hii siku ya leo wao mnaenda katika nyumba za kuabudia, ni kwa sababu ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Nawe mpenzi mtazamaji, mahali ambapo upo, Mungu akaweze kukulinda. Ile kazi ambayo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, Mungu akaweze kuwa kiongozi kwako. Tupatane hapa hiyo kesho tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.